Mada yetu ya siku ya leo ni siri ya maombi. Tunaona kipengele ya kwanza ni maombi ni njia ya wewe kufikia hazina ya Mungu. Tunaona kwamba unapoendelea katika maombi mara kwa mara, unapoomba Mungu mara kwa mara, chochote ambacho unakihitaji lazima upitie katika maombi. Maanake na ndio ufikie hazina ya Mungu kule juu mbinguni, lazima uombe. Inakupasa wewe kama mtu wa Mungu, kila mara popote ambapo ulipo, inafaa uombe. Kuna jambo ambayo inakusumbua katika maisha, kuna jambo ambayo ungependa iweze kufanyika katika maisha, lazima uombe. So tumeona kipengele ya kwanza ni maombi ni njia ya wewe kufikia hazina ya Mungu. Hiyo tunapata katika kitabu ya Yakobo, mlango wake ni wa 4, mstari ni wa 2. Yakobo 4:2. Yakobo 4:2 inasema, mnatamani lakini hampati, kwa hiyo mwaua. Mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka, kwa hiyo mnajitia katika magomvi na mapigano, mumepungukiwa kwa sababu hamuombi Mungu. So tunaona chochote ambacho tunahitaji katika maisha yetu lazima tuombe. Sote tunatamani mambo fulani yaweze kufanyika katika maisha yetu, lakini hatuombi. Tunaleta ugomvi katika kijiji, tunaleta ugomvi katika kanisa, tunaleta ugomvi katika kila jambo kwa sababu tu hatuombi. Lakini kama kuna kitu ambacho kimeweza kukupendeza na unakihitaji, lazima uombe ndio ufikie hazina ya Mungu kule juu mbinguni. Hazina ya Mungu iko na kila kitu ambacho unakihitaji. So lazima tu uombe na ndio uifikie. Kipengele ya pili tunasema kwamba maombi ni mlango utakao kuingiza kwa neema ya Mungu ambayo tutaipata katika Waibrania 4:16. Waibrania 4:16 ambayo inasema, basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sote tunaishi katika neema ya Mungu. Tunaishi katika rehema ya Mungu. Asikudanganye mtu kwamba unaishi kwa ujasiri wako. Asikudanganye kwamba unaishi katika mapenzi yako. Sote tunakaa katika neema ya Mungu, na bila neema ya Mungu hatuwezi katika ulimwengu. So lazima neema na rehema ya Mungu iwe juu yetu, ndio mahitaji yetu yaweze kusikika na Mungu kupitia katika maombi. So unapoomba mara kwa mara, unapowasilisha hoja yako kwa Mungu kupitia katika maombi, mahitaji yako yaweza kusikilizwa na Mungu na utaweza kupata chochote ambacho unakihitaji. Number 3, maombi ni leseni kutoka kwa mwanadamu kuruhusu mbingu kuingilia kati. Maombi ni leseni kutoka kwa mwanadamu kuruhusu mbingu kuingilia kati. Tunaona kwamba unapohitaji chochote katika maisha yako, lazima upitie katika njia ya maombi. Hiyo na ndio leseni ya kufikia kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kama unahitaji maisha mema, kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, kama unahitaji kuombea mtu fulani ili akapate uokovu, kama unahitaji kijiji yako iweze kubadilika ili kila mtu akapate kuingia katika Ukristo, kama unahitaji kuingia pahali popote kueneza injili ya Mungu, lazima utumie leseni ya maombi katika kila jambo, ndio Mungu akuje kuingilia kati. Tunaona kwamba Mungu alitupatia mamlaka chini ya jua kuridi kila kitu hapa hivi duniani pia na kule juu mbinguni. So kama unahitaji kufikia kitu ambacho uko na imani kiko, lazima upitie katika njia ya maombi. Hiyo na ndio leseni ambayo itaweza kukufikisha katika ile hitaji ambayo unahitaji. Hiyo tutasoma katika kitabu ya Mathayo 6 mstari wake ni wa 9 hadi 10. Yule ambaye amepata.
Matthew chapter 6 verses 9 to 10. This is done his own shall be done. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
So tumeona kwamba maombi ni leseni kutoka kwa mwanadamu kuruhusu mbingu kuingilia kati. Lazima tuitishe mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Lazima turuhusu Mungu akapate kuingilia kati katika maisha yetu. Wewe kufikia chochote ambacho unakihitaji, lazima mapenzi ya Mungu yakapate kutimia katika maisha yako. Chochote kile.
Iwe ni jambo fulani ambalo unahitaji sana sana iweze kutendeka katika maisha yako. Hii mwaka ilipoanza wote tuliweza kuomba, tuliweza kukesha, tukasema kwamba hii mwaka ianze vizuri. Ikifika mwezi fulani lazima kuna kitu ambayo inafaa itimie. Sasa kama ulishaiwasilisha ile ombi mbele za Mungu, lazima uendelee kumkumbusha mara kwa mara, hata kama ataona ni vyema mapenzi yake yakapate kutimia katika maisha yako, yatakuwa ni mema. Manake Mungu ni Baba na yeye anajua kila mtoto katika jina yake. Anakujua wewe, ananijua mimi, anajua mtu yoyote yule. So ni lazima mara kwa mara tuende mbele zake katika maombi, tumuombe katika kila jambo, mapenzi yake yakapate kutimia katika maisha yetu na atakuwa pamoja nasi. Kipengele ya nne ni maombi ndiyo inayosababisha kupata ahadi ya Mungu kutimia kwako. Lazima tuendelee kuomba mara kwa mara, lazima tuendelee kuweka maisha yetu kwa Mungu. Ndio ahadi ambayo Mungu aliweza kutuahidia katika maisha yetu yakapate kutimia katika maisha yetu. Chochote ambacho unakihitaji, lolote ambalo unahitaji, ama kama kuna ahadi ambayo ulisikia imeshanenwa na mtu fulani, yote inapatikana, lakini lazima utumie maombi kuwasilisha hiyo ombi ambalo unataka, na ndio Mungu akapate kuweka ahadi yake katika maisha yako. So siku ya leo tuendelee kuomba mara kwa mara, tusichoke. Chochote ambacho unakihitaji, iwe ni jambo fulani ambalo unahitaji, tuendelee kuomba mara kwa mara, tuendelee kutiana moyo kama wana Emmanuel, tuendelee kuwekana moyo katika maisha yetu, tuendelee kutia wanakijiji pia moyo, ndio hata siku moja uone wageni katika fellowship, mtu anakuja kushuhudia, lazima uombe na uendelee kumtia moyo katika kila jambo, na Mungu ataingilia kati. Chochote ambacho unakihitaji. Pengine kuna wakati ambayo uliambia mtu aingie fellowship ama aingie katika ibada, lakini alikosa. Wewe kama Mkristo ambayo unamwamini Mungu, lazima uombe. Ombea huyo mtu ama ombea hitaji ambayo ako nayo, na siku ambayo Mungu ataweza kumkumbuka atakuja pia na kutoa ushuhuda. So tumeona kwamba maombi na ndio kila kitu katika maisha yetu. Tunapoendelea kuomba, Mungu na ndio anakuja kusema jambo lolote katika maisha yetu. So tuendelee kuomba, tuendelee kutiana moyo. Kama unaona mwenzako ameshafifia katika maombi ama tayari ameshafifia katika ibada, endelea kumwombea ndio ili Mungu akapate kusimama na yeye. Tuabidi na tuombe. Baba Muumba mbingu na nchi, naja mbele zako siku ya leo nikikushukuru kwa sababu ya siku njema. Umezidi kuwa pamoja nasi, tumezidi kuona nguvu zako Mfalme Jehova, tunasema ni asante. Ukasema Mfalme Jehova katika neno lako tuingie katika nyumba yako Mfalme Jehova na ushuhuda, tukishukuru Mfalme Jehova katika kila jambo ambalo umezidi kutenda maishani mwetu. Tunakushukuru Mfalme Jehova katika mwaka mpya ambao Mfalme Jehova ulizidi kutuonyesha Mfalme kupitia katika neema yako takatifu, tuliweza Mfalme Jehova kuwasilisha ombi letu Mfalme Jehova mbele zako Kristo. Jehova chenia Mfalme Jehova ukapate Mfalme Jehova kutenda kupitia katika neema yako takatifu. Mapenzi yako Mfalme Jehova yakapate Mfalme Jehova Mfalme Jehova kuonekana katika maisha yetu Mfalme. Popote ambapo Mfalme Jehova tumeweza kukosea Mfalme, tunakuomba msamaha. Maana ukasema katika neno lako Mfalme Jehova, japo dhambi zetu ni nyekundu kama damu, utaweza kuisafisha na iwe safi kama theluji. Mfalme Jehova, iwapo tutaweza kuungama dhambi zetu Mfalme Jehova mbele zako Mfalme, nami kwa nia Jehova Mfalme Jehova, kwa niaba ya wenzangu wote Mfalme Jehova, ninaungama dhambi zetu zote mbele zako babangu, ukapate Mfalme Jehova kutusamehe, ili Jehova jina lako likapate kuhimidiwa Mfalme Jehova. Mfalme Jehova, tutasema ni asante. Mfalme Jehova, kutana na mahitaji ya mioyo yetu Mfalme Jehova katika kila jambo. Endelea Mfalme Jehova kupigania kila mmoja ambaye Mfalme Jehova ameingia Mfalme Jehova katika hii sehemu. Pale nyumbani Mfalme Jehova ukapate kukutana na mahitaji Mfalme Jehova ya kila mmoja, ili Jehova jina lako likapate kuhimidiwa Mfalme. Wote ambao Mfalme Jehova wana shida Mfalme Jehova waonekanie. Wote Mfalme Jehova ambao Mfalme Jehova wana Jehova Mfalme Jehova wanahitaji neno lako hii mwaka Mfalme Jehova waonekanie, ili Jehova jina lako likapate kuhimidiwa. Jehova Mfalme Jehova, fellowship ya Emmanuel Mfalme Jehova yote ni Jehova Mfalme Jehova mbele zako Mfalme, onekana Mfalme Jehova kama kiongozi, nasi Mfalme Jehova tukapate kukufuata katika kila jambo, maana unatosha Mfalme Jehova, hakuna mwingine tena kama Kristo, maana umbaye kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Barikiwe.